Twende.
Lingine sema lingine.
Hilo la kwanza. Na katika kimpira duniani kote, timu yote inapopata kadi nyekundu, hasa anapopata kadi nyekundu eneo la backline, kocha yote lazima timu ipotee kimchezo.
La pili. Ndio. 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 Aburugu. Baba, ndio bado twende tu.
Unaanza kufikiri nimtoe nani, akae nani kuweza
Nimweke nani?
Unasikia?
kuzuia. Maana siku zote timu kuanza kupata matokeo lazima uanze kwenye kujizuia, ndipo ufuate maeneo ya
Nasema wengine kwenye wenye mic angepita kwa kule nyuma. Ili
Kwa kuniambia kadi nyekundu imewakosa.
kushambulia. Hivyo kadi nyekundu ya leo imempoteza Master Gamondi kwenye mbinu zake katika kutafuta ushindi siku ya leo.
Vibaya mno. Timu kubwa hiyo imepoteza nakwambia. Acha bwana.
Lakini ni mpira, hatujashangaa matokeo ya leo kuyapata kutokana na kadi tulipata.
Yaani leo unaongea vizuri wewe. Huyu jamaa huyu siku nyingine anavyoongeaga na leo tofauti. Leo anaongea kwa nidhamu huyu.
Lakini kinachonishangaza wa Azam kwa kweli, wakikutana na Yanga wanatukamia mno, wakikutana na majirani zetu Simba wanalegea mno mpaka
Kipi hicho? Bado hujasema mpaka useme. Leo
Leo yamekuwa hayo.
tunashangaa.
muombe dua, muombe dua kwanza. Muombe dua.
mimi nataka nikwambie dua ndugu yangu.
Ah, muombe dua kwanza.
Jamani, dua hii, dua kwa wananchi.
Eh. Eh.
Rabbana fitu dunia alhasana.
Amin.
Amin fil hanab kadi nyekundu. Asal fil hanab bil jibn sila.
Amin.
Asalatu fil tumewashanyata.
Amin. Aya.
Asabal halele lele wamebaki wanalia.
Ndio.
Asabal banana ule watalala viatu.
Aya.
Wamepoa kabisa.
Mshike kichwa, mshike kichwa.
Tuseme alhamdulillah.
Mshike kichwa.
Snika, mimi naambiaje?
Mshike kichwa, mshike kichwa, mshike kichwa na huzuni.
Mimi ngoja kwanza nishike sikio.
Tumewa endelea, mshike sikio kwanza.
Nakushika sikio. Kiti kiti. Kiti kiti. Huu ni mpira. Hiki kichwa kikifika nyumbani usikibamize, kilale vizuri kabisa, kilale usingizi mzuri kabisa monono, usikifanye kilewe hichi, kisifikie maamuzi mabaya mpaka kikanywa sumu. Hichi kichwa kiti na kuomba mimi nikiwa kama mwalimu na kuomba umwamuru kijana afike salama leo, asipate pepo yoyote wa kusema avuke barabara agonge, asilewe bia, asinywe sumu, maana tunajua mpira bwana una mambo mengi.
Amin.
Ndugu yangu nakuombea kwa dua hii, ndugu yangu, amina.
Snika, tulie tumefanyaje leo?
Mbona itikii?
Tumewampancha uchungu
Mbona dua itikii?
Ila tu
kimoja nyie kitamu,
Ndio.
Angalia kamera huko.
wamekuwa kama bubu tulikuwa na hamu.
Angalia kamera huko.
Ndio.
Azamu weka mbali na watoto ice cream tumewalambisha.
Wala mbisha humu tunakwambia.
Ukikutana na Azamu yani kazi unayo.
Wewe
Pira Colombia tamtam sisi mwendo wa mabao.
wa mabao.
Wachezaji wetu wataalamu yani hawa tunao.
Ndio.
Azamu hii jamani weka mbali.
Kaa mbali na watoto.
Azamu hii jamani weka mbali.
Weka mbali na watoto.
Mbivu tunajilia furaha imerejea.
Ndio. Humu tu.
Yeyote anayemfuatia tatu pointi atantugea.
Hatutaki masiala.
Azamu hii nawambia weka mbali.
Weka mbali na utopolo.
Mpira akishika tiese wapinzani wanaweweseka.
Degedege.
Akami Nkongoro Kante kwa eva meza na uweka.
Watu wanaonana baba.
Sira Mwambadi akite pembeni anawantoroka.
Wewe
Azamu hii nawambia weka mbali.
weka mbali na watoto.
Msimu hatutani wala hatuchekeshi.
Waambie
Poa tuchukulieni vipigo ni vifurushi.
mule mule tu.
Pasi kama tirioni ni mwendo tu wa mazishi.
Za leo hizo.
Azamu hii nawambia weka mbali.
Weka mbali na watoto.
Hapa ndio hatufungiki wala hatuduro.
Waambie baba.
Ni mwendo tu wa ushindi mpaka wasemepo.
Wasemepo.
Azamu hii nawambia weka mbali.
Weka mbali. Mbona uitikii? Twende.
Azamu hii nawambia weka mbali.
Nawaambia weka.
Labda tu
Mpaka itikie. Mimi sita mpaka uitikie twende.
Yanga tumewavunja ungo hawajamini macho yao.
Haya we.
Tumewafanyaje?
Tumewavunja ungo.
Haya, hawajamini nini?
Macho yao.
Azamu hii hatari sana, weka mbali na watoto.
Shairi umelionaje?
Shairi vipi unalionaje? Na naomba nimwaji mimi. Shairi unalionaje ndugu yangu? Mimi ndugu mtangazaji hapa injinia wa Azam. Shairi unalionaje ndugu yangu? 26 kipaji.
shairi lazima nilisifu, shairi nzuri,
Lipo fresh kila engo limezingatiwa.
ila tu cha kuwashauri Azam kwa mpira mnaocheza leo, kama mtakuwa mnacheza hivi hivi kwenye kila mechi ambazo mnacheza, ubingwa mtaupata. Kama mtaendelea na performance yenu ya kuikamia Yanga, alafu Simba wakicheza na Simba wanalegalega, hawatakuja kuchukua ubingwa miaka yote.
Makofi tafadhali, ametoa ushauri mzuri. Mimi nataka niseme kitu kimoja.
Wanachokosea ni hapo.
Nataka niseme kitu kimoja jamani.
Bongo 5 mpira.
Kiukweli kabisa sisi Azam leo tumeonyesha ukubwa wetu kwa sababu tulikuwa tunawaambia.
Bongo 5 nani huyo?
Mimi juzi nilitoa kauli moja. Kauli moja. Azam ya sasa hivi tunakupiga konzi kulingana na ukubwa wa kichwa chako. Sio umeelewa? Huyu bwana akijifanya bichwa yake zito anakutana na futi. Futi moja tu ndio leo kimemkuta futi moja.
Mbona aumpe nafasi aongee?
Ana nini leo cha kuongea?
Ni mpira, ni mpira.
Wewe unaongea huyu, haki ya Mungu namjua, ongeagi hivi. Yaani leo amekuwa ndio rudia hata mara 7 nachukua ndio.
Narudia tena, narudia tena. Na uchukue hii. Mpira uliocheza leo, kama utapambana katika mechi zako zote, ucheze hivi hivi kama ambavyo unakutana na Yanga, hapo ndio ubingwa utachukua.
Ndio.
Yaani kama utakuwa unacheza mpira wa kuikamia Yanga tu, alafu ukicheza na timu zingine unalegea, hususan majirani zetu.
Nipe mkono, nipe mkono. Ah, mimi sikamii, ndio kiwango changu leo. Mimi sijakamia sijakamia. Yaani pale yenyewe ndio hivyo. Mimi nikwambia kitu kimoja.
Manake kuna kauli shazungumzwa, kuna kauli shazungumzwa na Prince Mpumelelo Dube kwamba ukiifunga Simba mabosi wananuna.
Wakati tuna huyo nini bwana? Mimi nikwambia kitu kimoja. Sisi jamani, ngoja nikwambie wanuna kina nani?
Umeona? Lakini kila Azam akicheza na Yanga anakaza meno hivi, haushindi.
Hii ndio tofauti, hii ndio tofauti ya kocha Rashid Tausi. Rashid nani?
Mnatulia wakati mgumu Yanga kushinda.
Rashid Tausi. Tulia wewe Rashid Tausi. Unamjua Rashid Tausi?
Lakini niwaambie tu ukweli,
Sio double huu. Huu sio double. Huu sio double.
matokeo ya leo.
Eh bana, shukrani bana.
Asante sana.